Msitu wa Kereita ni msitu ulio kilomita 49 kutoka mji wa Nairobi katika eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu. Msitu huu una ukubwa wa hekta 4722 huku sehemu ya msitu wa kiasili ikichukua asilimia 80 ya msitu wenyewe. Miaka ya 90, msitu huu ulikuwa umeharibiwa pakubwa na wenyeji pamoja na wafanyikazi wa serikali. Hata hivyo, mwaka 2000 juhudi za kuhifadhi zilianza na taswira sasa imebadilika miaka 20 baadaye.
There was a certain organization known as K24, which started educating the community on how they can protect, manage and conserve the forest. Because by then, no, anyone could access, could carry anything in the forest, and that's why we decided to take that noble initiative. At the same time, there was a lot of degradation. So we decided to start rehabilitating the degraded areas in the year 2000. Our objective was to conserve, to protect, to make the forest better than we found it.
Askari wenye tuko nao ni wachache, askari 12. Kwa hiyo acreage yote ni askari wachache sana. Tumeshikana na hawa wananchi, halafu kukiwa na shida, wakiona mahali kuna uharibifu kidogo, wanatupatia ujumbe, halafu sisi tunafuata, tunashika hawa watu, tunawapeleka kotini.
Katika eneo hili, wengi hufika hapa katika shughuli za utalii wa kuruka kwa nyaya hizi maarufu ziplining. Unapotembea ndani ya msitu, mandhari ya kuvutia na hewa safi ndiyo unayokumbana nayo. Maporomoko haya ya mto Gatamayu ni kivutio kikubwa kwa wengi wanaofika hapa. Hali haikuwa hivi miaka ya nyuma, lakini kufuatia uhifadhi wa msitu huu, maji haya yanaendelea kutiririka na kukata kiu kwa maelfu ya watu nyanda za chini.
There was a lot of encroachment, especially to the water sources. So we had to plant the friendly species so that we can bring back water to its normal levels.
Hii mito yote ikishikana inateremka upande wa chini, inaenda mto Gatamayo, kutoka hapo yote inaelekeza maji yao mpaka kwa mto Nairobi and then mto wa Athi.
Mapango haya yaliyotumika na wapiganaji wa Mau Mau kukabiliana na wabeberu yakisalia imara. Katika upande wa pili wa msitu huu, nipo katikati mwa msitu wa Kereita na eneo hili ni kidimbwi ambacho ndovu huja hapa kuogelea kulingana na wenyeji, lakini wakati huu wa mchana hatukufanikiwa kuwapata wanyama hao wakiogelea. Msitu huu ni umuhimu mkubwa kwa ndovu, kwani huwa wanafika hapa kuzaana kila wanapotoka katika msitu wa Aberdare. Katika eneo hili la mto Gatamayu, serikali imeruhusu watu kufanya uvuvi baada ya kulipa ada fulani kila mwezi au kila mwaka.
We have trout license in our offices, which cost monthly 500, 1,500 and yearly 4,500. When you pay the amount, if it's a monthly, you can come every day and fish. Then there's this the size of a fish you cannot take from the river. A fish below 1.5 kg, we don't allow people to go with them.
Kama unataka kuenda kuweka podi yako, unakuja unanunua samaki pale, au watoto wa samaki unaenda unaweka kwa podi, unafuga samaki hivyo. Huo mradi umewekwa na serikali ili kusaidia wananchi kujua umuhimu wa samaki na kubadilisha lishe.
Hata hivyo, mwelekezi wetu hakufanikiwa kuvua samaki hata mmoja tulipoandamana naye. Ili kuhakikisha kuwa msitu huu unahifadhiwa, miche hii iko tayari kwa upanzi wakati wa mvua ya uvuli inayotarajiwa hivi karibuni.
When we started tree nurseries, K24 and KFS could buy the seedlings from our nurseries, especially women. Women were very, very active, even up to date.
Tunasaidiana kupanda mahali kumekuwa chini sana. Hao watu wanatuletea hiyo miche tunapanda, na kweli mvua hata saa hizi unaona mvua inanyesha, mvua imeonekana juu ya kuhifadhi hii msitu yetu.
Kwa watu ambao wanaishi sehemu za mijini, msitu huu ni kivutio kikubwa kwao, Kwani wengi hufika hapa kupunga unyunyu na kusahau masaibu ya mijini kwa muda. Iwapo msitu huu utaendelea kuhifadhiwa, sauti ya maporomoko haya itaendelea kusikika kwa miaka na mikaka. Dan Kaburu, K24, makala ya Sauti ya Mazingira kutoka kaunti ya Kiambu.